Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ametoa idhini kwa makasisi wa kanisa hilo kutoa baraka kwa watu walio kwenye mahusiano ya jinsia moja. Hayo ni mabadiliko makubwa ya kisera na mtizamo ndani ya kanisa Katoliki katika kile Vatican imesema yanalenga kulifanya kanisa kuwa jumuishi kwa kila mmoja. Hata hivyo, tangazo hilo limeeleza kinaga ubaga kuwa kanisa bado halijaruhusu ndoa za wapenzi wa jinsia moja. Lakini nini hasa maana ya kutoa baraka ndani ya kanisa na mabadiliko hayo ya kisera yana tafsiri gani? Mwenzangu Rashid Chilumba amemuuliza maswali hayo Askofu Methodius Kilaini ambaye ni msimamizi wa kitume wa jimbo Katoliki la Bukoba nchini Tanzania.
Unajua, ukisema kubariki wenza, unajua kale kawenza ndiko kanakuja kaleta watu ukakasi. Wanadhania ukibariki wenza maana yake unawafungisha ndoa au unabariki uwenza wao ule. Sisi kubariki, tunabariki watu. Na tunapobariki hata nikiwa kanisani au mahali popote, sianze kuuliza wewe ni mdhambi, wewe uko vizuri, nikubariki? Hapana, nawabariki ili baraka ya Mungu iende kwa mtu. Baraka ya Mungu inakwenda kwa kila mmoja ili niweze kupata nguvu ya kuwa mwema zaidi.
Kwa hiyo idhini hii ya Papa Francis ya kuwabariki wenza au watu wenye mahusiano ya jinsia moja ina maana gani kwa tafsiri hii uliyoieleza kuhusu kubariki watu?
Yaani kwa tafsiri hii ni kwa sababu shida ni kwamba hili jambo la wenza limekwenda sana hivyo kwamba wanakiona kama kitu cha special. Hapo wakishakiona kama kitu cha special inakuja kule unaita unyanyapaa. Unyanyapaa manake ukijua kwamba watu ni wenza ni kama unawafukuza kanisani. Lakini kanisa halifukuzi mdhambi. Kanisa linawabariki wadhambi na wenye na walio wazuri ili Mungu awape baraka zake ziwainue. Sasa kwa namna ya pekee, kama kuna sehemu ambapo hao ambao kwa sababu wanajulikana hivyo wameshabaguliwa, yani hawawezi kupata baraka hiyo, nadhani ndiye anataka kuonyesha kwamba Bwana hatukatazi kuwabariki. Bahati nzuri kwa kwenye ad limina visit na tuliongea na Baba Mtakatifu mwenyewe tukamuuliza swala hili vipi, na yeye akasema kabisa, mimi mambo ya kusema kwamba mimi nakubali uweza nakubali nini hamna kabisa, mwenyewe nimeyasikia kwa maneno yake mwenyewe.
Kwa hiyo askofu, unachotaka kusema ni kwamba kanisa bado haliruhusu ufungishaji ndoa kwa watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja?
Hapana, hapana, hapana kabisa. Ndio Baba Mtakatifu hana uwezo huo, kwa sababu Mungu alishasema kabisa na Bwana wetu Yesu alishasema kabisa, na hiyo hawezi kwenda kinyume. Hakuna, haiwezekani.
Wewe kama kiongozi wa kanisa Katoliki umeupokea vipi msimamo huu wa Baba Mtakatifu kuhusu kutoa baraka kwa watu hawa, na hasa kwa sababu unafanya kazi katika bara la Afrika ambalo swala la mapenzi ya jinsia moja bado ni swala tete?
Kwa kweli ilivyotokea kwenye vichwa vya habari ilikuwa inashtua sana, na ningekuwa bado mimi mwaka huu huu sijakutana na Baba Mtakatifu kwa bahati nzuri na nikasikia kutoka kwa maneno yake mwenyewe, ningeshtuka zaidi baada ya kuiona kwenye vichwa vya habari. Unajua vichwa vya habari vinaongeza chumvi. Binadamu anabarikiwa mtakatifu na mdhambi. Unaweza kusema hawa ni wadhambi, lakini wewe ni mdhambi na wewe ni mdhambi. Madhambi ni mengi, na hii ni mojawapo ya dhambi hizo, ila ile hali ya uwenza wa mwanaume na mwanaume haukubaliki kabisa katika kanisa.
Unawaambiaje wale wanaodhani kuwa kanisa Katoliki sasa linachukua msimamo wa wastani kuhusiana na suala hili la mapenzi ya jinsia moja? Na kwa hakika wako wanaofikiri kuwa kanisa linaelekea kubadili kabisa mtazamo wake juu ya suala hili ambalo ni tete, hasa kwenye mataifa ya Afrika.
Hapana, hapana, hapana kabisa. Jinsi kanisa haliwezi kusema kwamba linakubali taraka, kwa sababu Kristo alisema atakayemwacha mke wake akaoa mwingine amefanya dhambi. Kanisa haliwezi, na vile vile haliwezi kukubali kwamba mwanamume ataoa mwanamume, haiwezi kabisa. Na najua Baba Mtakatifu hawezi kusema hilo, na mimi siwezi kulikubali, yani over my dead body wanasema katika yani hiyo kabisa siwezi.